Mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV, tayari tumefika hapa katika kijiwe cha tawi la Mbagala. Kama unavyoweza kuona hapa Mbagala Maturubai, lakini pia pembeni yangu hapa nina shabiki wa Young Africans Bonge kama unavyoweza kumuona hapa. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi. Sema hapo umenikosea. Yaani umenikosea haswa, tena umenikosea mno, kwa sababu watu wengi mimi huwaga nawaambiaga, endapo ukiamua kuniita jina langu niite jina langu.
Nimekosea wapi ndugu yangu?
Kama ulijua ukiniita Bonge, malizia kibonge nyanya.
Bonge nyanya.
Yaani ukifanya masiala mimi nakupeleka pale, utuo pale. Mwingine anakuta anaita kiniona tipo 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 tipo, hapana usinimalizie, malizia ita tipo tipo tetema. Ndo mimi sasa kusikia kibonge kibonge nyanya ndo mimi.
Kwa hiyo tuite Bonge nyanya, sio?
Malizia kibonge nyanya. Watoto mbona wanaita vizuri kistaarabu kabisa, kiniona Bonge nyanya anamalizia. Sasa unashindwaje?
Au sio?
Naona mmeona lale mmekuja tena. Karibuni, karibuni, karibuni.
Tumekuja tena. Aya, asante. Sasa Kibonge nyanya sikia. Fukuta fukuta la dabi limepoa kwa kiasi fulani, lakini saizi naona timu zote mbili zimehamishia focus yao katika michezo ya CRDB Federation Cup. Leo watani wenu wana mchezo dhidi ya TM Stars kutoka pale Championship, lakini pia nyie kesho mtakuwa mna mchezo dhidi ya Coastal Union. Unazungumziaje hizi mechi zote mbili?
Yaani kiufupi kwanza huyu bwana atoboi. Kwanza umetaja hapo kwanza kidogo umesema fukufuku la davu ile fukunyuku halijaisha. Kwa sababu laiti kama wangekuwa Simba wao wanajielewa. Mbona jana hakufanya mazoezi? Leo wana mechi na wanakipiga. Wanaangalia na timu, sometimes wanaangalia timu zenyewe mbovu mbovu.
Lakini jana wamefanya mazoezi pale KMC Complex mida fulani ya mchana hivi.
Ah, hawana lolote bwana, zile nyambu tu. Zile nyambu. Na wao kuzungumzia mechi ya leo mimi nakwambia hatoboi. Kabisa hatoboi.
Kwa hiyo atatolewa kama alivyotolewa msimu uliopita na Mashujaa.
Tupo hapa. Yaani ndio miaka yake yote ipo hivyo. Kwani ulijui kama Simba kila siku kazi akifika tu hapa anawekwa na nyumbani, akipigwa nyumbani.
Lakini sasa amesajili vizuri, ana kikosi kizuri na ana wachezaji wazuri, amewekeza.
Amsa. Huyo aua mchezaji anaitwa Aua.
Aua ana takwimu nzuri, anaongoza kwa magoli, assist.
Ah, magoli ya penalti. Timu nzima.
Lakini si magoli.
Magoli wewe bwana wewe, magoli ya kutengewa Weka hiyo, hata mtoto mdogo anaweka anakula. Hamna lolote pale baba, sikongope mtu bwana wewe. Hamna timu pale. Yaani timu hakuna kabisa. Yaani ukitaja katika timu ukisema neno Simba, timu hakuna. Na kama angekuwa na timu angeleta timu pale. Sasa leo hiyo anakutana na watoto wadogo ndio aje kututambia, nini unakuja kuniuliza maswali kisa akutana na watoto wadogo
Lakini TM Stars inafanya vizuri kule Championship na tumeona jana Fountain Gate wametolewa na timu kutoka Championship. Kwa hiyo inaonekana kwa namna gani nao wamejipanga.
Yaani ndio maana nikakwambia kwanza leo atoboi, akitaka kuamini hilo atoboi. Kama hajabeba kupewa penalti. Umeelewa? Maana ndo sawa. Maana hao ndugu zao na baba zao pale TFF. Umeelewa? Wana wajomba zao pale bodi ya ligi. Kwa hiyo kubebwa ipo. Watabebwa, tutasikia kidogo tu mtu kagusa, weka kati pale. Kidogo sikia pale. Mtu kazuia kwa kichwa tuta.
Au sio?
Bwana yani wananifurahisha sana. Yaani mpira kwetu ukui mambo kama haya. Mimi nakwambia mpira ukui mambo kama haya. Sasa wewe angalia game inayokuja.
Kwa hiyo kesho na nyinyi tutarajie kitu gani?
Wanaume kesho. Ai. Hiyo kesho inagongwa kule inapigwa pale. Ikipigwa pale kwa John, ikipigwa pale pasi nzuri pale utasikia kwa nani yule nani? Alidi ya Ucho. Alidi ya Ucho karudisha kwa muda siria ya basi. Muda akipiga pasi nzuri utasikia Nkalambo. Nkalambo kachia ndani Clement Mzize. Imo kamba watu na udikati, watu tunashangilia. Yaani asikongope mtu.
Au sio?
Yanga. Yanga, Yanga yani ndo baba wa nchi hii. Yanga ndo mwenye nchi hii. Yanga ndo timu bora na Yanga ndio timu katika nchi hapa inaongoza kwa kila jambo. Kwa sisi mambo yetu yamenyoka kihalali. Sio kona kona.
Sasa wenzenu Coastal wale walimkazia mtani wenu pale KMC katika raundi ya kwanza ya NBC, walitoka sare ya 2-2. Huoni kama utakuwa ni mchezo mgumu kwenu?
Kwani wewe Simba?
Mimi ni mwandishi wa habari.
Wewe Simba?
Sina timu.
Sasa mbona unaongelea vitu ambavyo yaani Coast hatukazie sisi. Kama watu wengine wameona nilio siji nauli kala.
Ni timu nzuri.
Nauli yako nishakula. Na nimesema siji, unaniita sana leo usiku. Unamjua nani?
Nani?
Simba huyo. Yeye mwenyewe akasema siji sembuse hao.
Au sio?
Hao sisi tunakunguta.
Nimesema Young Africans ndo timu ambayo inafanya vizuri hapa katika ligi kuu ya Tanzania misimu yote.
Aswa.
Lakini pia tunaona mmekuwa hamna consistency, mwendelezo wa performance nzuri katika michuano ya kimataifa. Wenzenu watani wenu wanafanya vizuri sana kimataifa.
Wewe sikiliza nikwambie wewe, vitu vingine usiongee kama mtu ambaye hujasoma. Wewe umesoma, una elimu zako na una akili. Umeona na kuonaga unavyohoji wazungu wewe. Sio kama sikufuatilia na kufuatilia bwana. Umeelewa? Hivyo kwa akili yako nataka kuzungumza, sisi safari ile pale tunatolewa kule South Africa ile tunapiga chuma kile Stefan Aziz Ki kinagonga nguzo da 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 kinaingia ndani, unafikiri ilikuwa tumefuzu pale. Ngoma ilikuwa imeenda ile.
Lakini msimu huu mmeshindwa kutoboa.
Na ilikuwa tunarudi hapa na ndoo Msimu huu bwana, kutokana na mambo tu kidogo ya kibinadamu.
Msimu huu mmeshindwa kutoboa brother.
Wale wachezaji wale binadamu, umeelewa?
Mambo gani?
Ndio maana kuna muda wachezaji wanaamka vibaya, wanakuwa wanaumwa. Kuna muda fulani wachezaji wanakuwa na mawazo pia. Na kama wewe tulivyokuwa, kuna kipindi unaamka vibaya. Kwa hiyo ndio maana kwenye michuano hii sisi katikati hapo kidogo hatukukaa vizuri. Inajulikana hiyo.
Kwa tutarajia nini kesho na mimi katika mchezo wenu?
Yaani kesho, yani kesho leo siulize.
Goli ngapi?
Kakosa kosa 5 6, maana hasira zetu tutamalizia kwa yule. Na asivaa zile jezi zake nyekundu zile. Za kufanana na jamaa wa Kariakoo wauza mitumba.
Kwa hasira zenu mtamhamishia.
Tutahamishia pale. Yaani tunahamishia, tunamtandika yule kama sio 5 6, niamini mimi. Na kama tujapiga 6, wewe njoo hapo kwenye chai la Turubai Mbagala Maturubai hapa. Njoo nioje na zawadi yako.
Au sio? Kwa hiyo niitunze hii clip.
Ah, hiyo itunze hiyo clip, hiyo tunza hiyo baba. Tunza. Na
Na mkishindwa kufikisha goli 6 wewe unaweka hadi gani?
wewe mimi nakuwekea ahadi nzuri. Kama ndo tujapiga goli 6, wewe njoo chukue ng'ombe hapa.
Eh?
Njoo chukue ng'ombe.
Unasemaje Kibonge Nyanya?
Nakupa ng'ombe. Yaani hapo umemalizia, umeniita vizuri Kibonge Nyanya. Yaani ungeita bonge tu kituo cha polisi kile ningekutia ndani.
Au sio?
Una adabu, utanitaje bonge bila kiwakilishi na maana mimi maskini.
Na save hii clip nije kuchukua ng'ombe wangu kesho.
Yaani ng'ombe bila shida. Yaani njoo uje ubebe ng'ombe hapa, unapewa ng'ombe hapa tawi la Maturubai Mbagala, nakupa mimi kabisa ng'ombe. Tena sio king'ombe, ng'ombe. Nakukabidhi. Wale tunakunguta sisi kesho.
Okay. Okay, unaionaje ligi ya msimu huu kwa jinsi inavyoenda mpaka dakika hizi mbaki takriban mechi 8, ligi iweze kutamatika?
Yaani ligi ya msimu unavyoiona inapoelekea na inapokuja kuishia. Umeelewa? Kwa sababu ujue hapa tulikuwa tunatangaza ubingwa juzi. Wale mabwana wakafikiria kana yaani hawatangaza ubingwa kwetu sisi. Kututandika tutandike. Sio kweli, ngoja tukimbie, wakakimbia. Sisi hivi kila anayekuja tunapiga kwa sababu yule mtu ambaye tunagombana naye katukimbia. Wanatuvizia vizia labda tutajua tutapoteza, sisi hatupotezi. Na tunawaahidi. Yaani kivyovyote lile kombe lazima lirudi tena hapa Jangwani. Yaani tunataka tuweke historia, ndio timu ya kwanza hapo kuna makombe mapya. Nani mwenye kombe hili hapa la NBC?
Eti wanasema hawatokubali mchukue tena mara ya 4 mfululizo kama wao.
Sasa watakubali vipi wao wanalo? Kuna nani mwenye kombe hili hapa Tanzania aliyotangia limeanzishwa kombe lile, nani analo? Katika timu zote tafuta timu yenye kombe hili la NBC nani? Akikwambia Simba analo hapa, mwambie aje aongee hapa. Alipe masharti yote, ana kombe hilo kalipata lini? Au kaniibia kule makabatini?
Kwa tutarajia mwaka huu mtachukua tena NBC Premier.
Tunabeba NBC la kwetu, yani NBC la Yanga, yani mpaka likibadilishwa jina lile ndio watakuja tabeba wao.
Au sio?
Na wakifanya masiala, wakisema nendende, bahati mbaya tumeteleza ndui, tunaliiba. Halifiki kwao.
Acha masiala Kibonge Nyanya.
Huo ndio ukweli.
Mnaliiba, mamlaka ziko wapi mdau?
Ah, wewe kwani mwizi anaiba kwa mamlaka? Mwizi anavunja sheria ndo anaiba.
Au sio?
Yani wale hawapati chochote, wale timu hawana. Nisikilize bwana. Kwa sababu kwanza alichofikiria wakija katika kikosi chetu sisi pale nyuma, wakimwangalia kuna mtu mmoja anaitwa Dickson Job. Wao wakiangalia kule hawana. Wakapiga sabu, kuna mtu mmoja anaitwa Puti huyo, Ibrahim Mobaka katili wa mpira. Hawana. Wakaangalia yule mtoto atakuja kuwazalisha yule Israeli Mwenda akatoka kwao, maana alikuwa anampiga vyuma kila siku akakilema. Pale anakiwasha. Wakaangalia kwa kuna mtu anaitwa Shadrack.
Wanasema hakidhi viwango vya kuwa Simba.
Uongo, uongo wale waongo wale, waongo baba, waongo. Mimi nakwambia waongo wale. Wewe Israeli Mwenda pale nani wa kumweka nje? Akiumia Kapombe nani? Sema. Tuongee ukweli. Maana ndio waliomfikiria Israeli Mwenda kwa Shadrack Sakaboka. Pale katikati pale kuna mtu mmoja hatari sana pale kuta Mudasiri ya Basi akipiga pasi kwa Alidi Aucho. Aucho yule sasa ndo anamtafuta mtoto mmoja yule anapenda kuchomekea. Yaani huyo mtoto si bila kuchomekea ishi Maxim Pia Zingeli.
Au sio?
Hatari huyo baba. Yaani huyo mtoto anazunguka uwanja mzima.
Ndio uchawi wake.
Yaani kwenye kuzunguka pale uwanjani akapiga mara kapiga pasi, akipiga pasi utasikia mara ameenda kwa Pacome, Pacome anawazoa sasa. Unakuta anakuja 10 basi kaja huyo hapa kamshika shatu kamshika bukta basi anateleza tu Pacome. Zaidi ya Kambale.
Au sio? Okay, Kibonge Manyanya, usimalize maneno, neno la mwisho
Ah baba wewe, kibonge manyanya, kibonge nyanya bwana.
kwa mashabiki, neno la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Yanga.
Kwa mashabiki bwana, mimi nasemaje, tusio na wasiwasi. Yanga tabaki kuwa Yanga na timu bora tabaki kuwa Yanga. Na mimi na imani katika mashabiki sisi wa Yanga. Wote sisi tuna imani. Umeelewa? Sasa hivi tumetulia, tunasema timu hatupeleki. Ikatokea timu mheshimiwa akasema tunapeleka timu. Ah, sisi tunachekelea tu. Sisi tunachekelea chekele.
Lakini kuna siku nilikuja mkasema na sisi hatupeleki na nyie ampeleki timu, mtasimama msimamo wao.
Kwa sasa hivi mpaka muda huu sisi dalili ya kupeleka timu hatuna. Hatuna. Lakini kwamba wakishakaa wenyewe wakishajua makosa yao, si umeona wenyewe wameanza kujitengua pale moja mmoja. Kwa sababu hata ile karatasi yenyewe bodi ya ligi kaandika mtu mmoja tu muuni. Yaani kakaa ndani kakurupuka, kaona mazingira sio, kaona ngoma ngumu, igoma chi.
Wanasema walikaa kikao cha kamati ya masaa 72.
Hawajakaa. Kama angekuwa amekaa wengine wasingejiuzulu. Mbona wanajiuzulu wengine? Issue imetokea vile wanapigiana simu, wengine wanatoka huko, wengine wanatoka huko, wanafika pale kutajibu lishajibiwa.
Wakaamua hey, basi tufanyeje? Lakini kamati hakuna. Yaani hao si kamati ya maadili hakuna. Lakini kiukweli sisi mashabiki wa Yanga tutabaki kuwa mashabiki bora. Hakuna shabiki zaidi yetu sisi, hakuna.
Au sio? Thanks for your time Kibonge Nyanya.
Ah, safi sana. Na wenyewe sasa hivi wanashangilia. Mimi najua wewe Simba wewe. Wewe mimi na wasiwasi wewe Simba.
Mimi mwandishi.
Ah, wewe mwandishi.